Ni siku nyingine tena. Mambo vipi? Popote hapo ulipo. Leo ningependa tuendelee na ile episode yetu ya kwanza tulioanza nayo, jinsi gani unaweza ukatumia simu yako kuweza kupata pesa. Sasa leo ni tuongelee jambo moja ambalo ni vitu gani unatakiwa kuwa navyo ili uweze kuagiza vitu nje ya nchi, hata hapa hapa nchini. Vitu gani ambavyo unatakiwa vya lazima unatakiwa kuwa navyo. Sasa kuna vitu kama vitano hivi. Kwa ningeomba usikilize video hii mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Kama wewe unavijua basi sio lazima usikilize. Ila kwa wewe ambao hujui basi ni vizuri ukasikiliza video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza. Kuna vitu vitano ambavyo ni lazima uwe navyo, na hivyo ni rahisi sana kuwa navyo na kila mtu anavyo, hata hapo ulipo unaweza ukawa navyo, lakini hujui namna gani ya kuvitumia. Kwa ukiendelea kunisikiliza utajua jinsi gani unaweza kuvitumia na ukafanya vitu vikubwa. Kitu cha kwanza unatakiwa kuwa nacho ili uweze kuagiza vitu nje ya nchi, unatakiwa kuwa na simu janja, smartphone au kompyuta, iwe kompyuta ya desktop au laptop. Hivyo ni vitu ambavyo lazima uwe navyo. Vile visimu vidogo viswaswadu vile havitakiwi. Ukiwa na smartphone tu basi. Ndio maana nikakwambia unaweza ukaigeuza simu yako ikakupatia pesa. Kwa smartphone ukiwa nayo tayari ni mchongo. Kitu cha pili unachotakiwa kuwa nacho, unatakiwa uwe na uwezo wa kupata internet. Sasa internet kwenye simu yako ni hizo bando za jelojelo za bukubuku. Fuatilia video yangu ya kwanza nakwambia. Bando zile za jelojelo na bukubuku zinakuwezesha wewe kupata internet kupitia mtandao wote ule ulionao. Kwa ukiweka bando yako ya jelo, si unakuwa na internet, basi hicho ni kigezo tosha. Kipengele cha pili hicho ukiwa nacho, basi wewe safi kabisa unaweza ukafanya vitu. Kitu cha tatu unachotakiwa kuwa nacho ni application au duka mtandao. Sasa duka mtandao unalipata wapi? Ukiwa na simu kwa mfumo wa iOS na mfumo wa Android, ukiingia kwenye App Store na Play Store kule utakuta application. Sasa ile application duka mtandao unaipakua kule, unaichukua unaiweka kwenye simu yako. Sasa mimi ningependa zaidi kuongea duka moja ambalo ndio la kuanzia hilo, ambayo inauza vitu jumla, application ya Alibaba. Alibaba ile pale, lile ni duka, ila ni duka mtandao sasa. Kwa hiyo inatakiwa uipakue ile kutoka nani, uipakue uiweke kwenye uwe nayo kwenye simu yako. Alafu kitu cha nne unachotakiwa kuwa nacho, uwe na account ndani ya ile Alibaba. Ukishakuwa na nani, inabidi ufungue account ujisajili. Kwa mfano ukisha download nani Facebook, lazima ufungue account, uwe na account ya Facebook au si Instagram. Ukisha download unafungua account ya Instagram. Kwa hiyo Alibaba ukishafungua inatakiwa uwe na account ya kwako inayokutambulisha wewe. Kwa hiyo jinsi ya kufungua tutaelekezana hapa hapa, ila leo tunazungumzia ni vitu gani unatakiwa kuwa navyo. Ukishakuwa na hiyo account, kitu cha nne ambacho ni cha muhimu sana sasa kuwa nacho hichi. Kitu cha nne ndo cha muhimu sana, unatakiwa uwe na agent, mtu ambaye anaweza akakusafirishia mizigo yako kutoka nje ya nchi kuja ndani ya nchi. Huyo agent tunampataje? Endelea kunisikiliza, utajua tu kuna maagent wazuri tu ambao wanaweza kusafirishia. Sasa agent wamegawanyika sehemu tofauti tofauti. Kwenye video inayokuja nitakuelezea jinsi gani unaweza kusafirisha mizigo yako. Kuna njia tofauti za kusafirisha mizigo yako kutoka China kuja Tanzania. Kwa ukishakuwa na agent, basi wewe umewini asilimia kubwa. Yaani hichi ndio kigezo ambacho kinabeba, kwa sababu watu wengi wanaagiza ila hawajui mizigo yao itawafikia vipi kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hichi ni kigezo kikubwa unachokuwa nacho. Unampataje agent? Basi wewe endelea kunisikiliza, nitakuelekeza hapa hapa na nitakutajia maagent wote wanaweza kukusafirisha mizigo yako. Sawa. Kitu cha mwisho unatakiwa kuwa nacho ni Visa card. Visa card hii unaitengeneza kwa sababu gani? Unavoongea na muuzaji kwenye duka mtandao, kuna malipo ya kufanya, itabidi ufanye malipo. Yale malipo unayofanya huwezi ukafanya tu hivi hivi, lazima uwe na Visa card. Visa card inakuwezesha wewe kufanya malipo ya kimataifa. Hauwezi ukafanya malipo si kama kwa M-Pesa, si kwa nini au si kama tunavyofanya au hapana. Visa card ya iwe ya benki au iwe ya mitandao ya simu. Kwa mitandao ya simu ni rahisi zaidi, kwa mfano inakubali kutengeneza Visa card. Kwa hiyo itakuwezesha wewe kulipa malipo ya kimataifa.
Kwa ndio hivyo tu, hivyo ni vipengele, nisema vitano, hapana, ni vipengele sita, vitu sita unavyotakiwa kuwa navyo, yani simu au kompyuta, uwe na internet, uwe na application ya duka mtandao, uwe na account kwenye hiyo duka mtandao, uwe na agent anaweza kusafirishia mzigo yako, vile vile uwe na Visa card. Kwa leo ni hayo tu. Angalia, je, hivyo vitu unavyo na unaweza ukafanya hicho kitu, basi kila kitu kitakuwa safi kwako. Ni vitu rahisi sana, unaweza ukawa navyo. Kwa hiyo tufatane katika episode inayokuja ya mchongo. Asanteni sana.